Ebana, mambo vipi? Sasa hivi ni muda sasa wa kwake Harmonize kwenda kufanya show katika nchi ya Zanzibar. Katika siku hii ya leo basi Harmonize ameweza kupokelewa huko nchini Zanzibar kwa mapokezi ya aina yake. Kwa kifupi ni kwamba amefika na ndege na katika uwanja huo wa ndege basi wa Zanzibar, mengi yalitokea katika uwanja huo. Alipata nafasi ya kuongea na watu hapa na pale, lakini kiufupi ni kwamba amejaribu kutengeneza pia empire kubwa kwa ajili ya kwenda Sweden, Copenhagen Friday hii na pia Saturday watakuwepo katika sehemu hizo mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kufanya show. Kama ukijua kabisa kwa hivi sasa Harmonize anazidi kukua siku hadi siku. Katika kipindi hichi cha Summer Times, watu wengi wamekuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na mziki wa Afrika. Afrika kwa ujumla, watu wengi wamekuwa wanawekeza muda wao kwa ajili ya kusikiliza mziki huo mzuri kutoka kwa mastaa tofauti tofauti katika nchi ya Afrika. Basi pia hata naye Harmonize amepata nafasi ya kwenda katika nchi mbalimbali kupitia mziki wake mzuri, kupitia ngoma yake ya Msingo imezidi kumtambulisha katika sehemu mbalimbali kwa lengo tu la kwenda kuleta burudani na kufanya matamasha makubwa siku hadi siku. Tanzania kwa sasa hivi tunajivunia kuwa na kijana kama huyu anayetutambulisha katika miji mbalimbali ya wenzetu, lakini pia hata Diamond Platnumz tunajivunia kuwepo naye, lakini pia hata japokuwa Alikiba hajatutambulisha katika nchi mbalimbali ambazo tulikuwa tunategemea na kuzisoma katika jiografia kama Diamond Platnumz alivyosema, lakini kwa hivi sasa tunaye Harmonize, lakini pia tunaye Rayvanny Vanny Boy amesha perform katika matamasha tofauti tofauti katika nchi mbalimbali huko duniani. Ibana, basi Harmonize kwa hivi sasa basi ni wakati wake mwingine tena kwenda kufanya show katika miji mbalimbali. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.